Habari za usiku huu mpenzi mtazamaji, na ni matumaini yangu kuwa umzima. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya ukanda wote wa pwani, na hali ya bahari ni mawimbi makubwa. Na kwa ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na hali ya ziwa ni mawimbi makubwa. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania inatoa angalizo ya uwepo wa vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo yote ya ukanda wa pwani na maeneo ya ziwa Nyasa. Na kwa siku huu ni matarajio yetu kuwa maeneo mengi ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya baridi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe. Na pia kwa siku huu ni matarajio yetu kuwa maeneo yote ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ni makavu kwa ujumla. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hasa mikoa ya Kagera na Mara, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na vipindi vya jua katika maeneo machache. Mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Dar es Salaam na Pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa kumalizia utabiri wetu wa hali ya hewa, tuangalie utabiri wa siku 4 zijazo. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa tunasema asante kwa kuwa nasi na tunawatakieni usiku mwema.